Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kuendelea kukulinda na kukupa afya njema. Majina yangu naitwa Rose Njilo, ninatokea taasisi ya Mimuti Women Organization kama nahudumu kama mkurugenzi. Taasisi ya Mimuti inapambana na ukatili wa kijinsia mkoa wa Arusha, lakini tunaangalia kwenye engo ya elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama Mimuti tunadili na kupambana na usawa wa kijinsia. Sasa katika kupambana na usawa wa kijinsia kumekuwa na changamoto kwenye eneo la elimu kwa watoto wa kike. Ukienda kwenye wilaya hizi za wafugaji, watoto wengi wanafunzi wa shule wamekuwa wakiacha shule kutokana na mimba za utotoni. Sasa cha kutushangaza, kama sisi wadau tunapambana kuibua hizo changamoto kwamba mtoto anapoacha shule kwa changamoto ya ujauzito, tulitamani kama wadau kuona wale wahusika, mfano walimu, wakichukua action ya kutoa hizo taarifa, kuripoti hizo kesi ama kushughulikia. Lakini watoto wengi wanaacha shule, lakini unaweza kusema yani kama ni furaha kwa watu wengine, kwa sababu ama wanashiriki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wanaweza kutoka watoto 10 kwenye shule moja, lakini huoni mtu yeyote ambaye anafuatilia hizo kesi. Mtoto akipata ujauzito anarudishwa nyumbani, hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Kwa hiyo naona hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tungeomba utusaidie, kwa sababu sisi kama wadau tumekuwa tukipambana, lakini hatupati support yoyote kwenye vyombo husika. Lakini lingine nitolee mfano, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipokuwa kwenye kliniki yako ya sheria hapa kwenye ofisi yako, kuna kesi moja iliibuka ya mtoto mmoja, ama kushirikiana na wadau wengine tulipambana sana kuhakikisha kwamba yale maagizo yako ambayo ulikuwa ukiyatoa mfano kwa huyo mtoto ambaye alilawitiwa yatafanyiwa kazi. Lakini kilichotushangaza, wanatokea watu unaoagiza wanaongea kuongea uongo kwa vyombo vya habari, kitu ambacho si kweli. Mfano natolea mfano mkuu wa wilaya Jiji alijitokeza hadharani akasema hiyo kesi kupitia maagizo uliotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ilifanywa kazi, lakini hadi leo hakuna hatua iliyochukuliwa. Sisi tumehangaika, kuna mdau mwenzangu yuko hapa anaitwa Idi. Tumehangaika mkuu wa mkoa mpaka tumekuwa kituko kwenye ofisi zote, hamna mahali hatujaenda. Tumeenda mpaka ofisi ya mwendesha mashtaka mkoa, tumeenda ofisi ya RCO, tumeenda ofisi, tumemfuata huyo mkuu wa wilaya, lakini mpaka yule binti anachukua hatua kutaka kujinyonga. Lakini pia haitoshi, wanatishiwa na wale watu kwamba alipokuwa anatishiwa kesi ilienda kufunguliwa nyingine ya kutishiwa, lakini pale pia hakuna ushirikiano wote anaopewa yule binti, mpaka anatishiwa kwamba tukishinda hii kesi lazima utulipe gharama zote. Kwa hiyo yule binti sasa hivi hali yake sio nzuri, na najua kwamba ulitolea siku ile maamuzi. Kwa hiyo kama sisi wadau, swala la ukatili wa kijinsia mkoa wa Arusha uko juu sana, lakini kuna jambo ambalo inatufanya sisi hata tushindwe kufanya kazi, hatupati ushirikiano hasa kwenye jeshi la polisi. Lakini pia wilaya yetu ya Ngorongoro kuna kesi nyingi za mauaji watoto wa kike, mabinti, lakini unakosa utaanzia wapi. Mimi nimekuwa nikifuatilia hizi kazi, nimekuwa nikifanya kufuatilia hizi kesi mahakamani, lakini mkuu wa mkoa tunahitaji support yako. Mimi siku ile nilikuona hiyo siku ya kwanza hapo kwenye kliniki, nikajua kwamba tumepata tumaini. Kwa hiyo ninaomba uangalie hasa kwanza hilo la huyo binti, kwa sababu inatupa wote sisi kama Mimuti tulipata nafasi ya kwenda kumsaidia yule binti, tumemtoa kwenye yale mazingira, tumempata kumpangishia nyumba sehemu nyingine kwa sababu ya kumuondoa kwenye yale mazingira ambayo ni hatarishi kwake, lakini bado haisaidii. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako kukazia hilo, kwa sababu yule binti hali yake sio nzuri. Lakini kiujumla swala la ukatili wa
Hilo jambo la huyo, ukiangalia shida nini? Kama mtoto amelawitiwa na amebainika amelawitiwa, shida ni nini? Yaani kwamba upande wa pili una nguvu kubwa kuliko sheria, au wenye sheria ndio wame... Hebu nisaidie kuelewa. Unajua mimi, ngoja niwaambieni, mimi nawategemeeni sana nyinyi. Yaani ili twende vizuri, huu ndio mrejesho na tathmini ya kuona tunavyowahudumia. Na ukiwa na jambo hata usiogope kulisema. Kwa sababu unaweza ukafikiri kiongozi ametoa maelekezo na ameamini jambo limefanywa kazi, kumbe hakuna kilichofanya nini. Na sio rahisi kubaki na kesi moja kichwani wakati kila kunapokucha kuna mambo mapya yanafanya nini. Kwa hiyo mama, hapa nimekupenda bure kabisa. Wewe nisaidie tu kujua unavyoona shida iko.
Nashukuru mkuu wa mkoa. Mimi binafsi pamoja na wenzangu tulienda mpaka ofisi ya mwendesha mashtaka kutaka kujua kwa nini hiyo kesi haijaenda mahakamani. Lakini tulichojibiwa ni kwamba hiyo kesi ilishafutwa kwa sababu polisi, ofisi ya RCO hawakuleta ushahidi wa kutosha kuweza kupeleka ile kesi mahakamani. Tulipotoka hapa tukasema tusiishie hapa kwa sababu mkuu wa wilaya alitoka akasema kwamba ametekeleza.
Kwa hiyo yani RCO ndo hakupeleka ushahidi mahakamani
Yaani wanasema wale kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka wanasema wao wanaandaa hati ya mashtaka endapo watakuwa na mazingira ambayo itawawezesha wao kupeleka ile kesi mahakamani.
kwa mwendesha mashtaka.
Lakini wakasema hatujapata na faili ilirudishwa kwa RCO. Baada ya kuona hivyo tukasema kwa sababu mkuu wa wilaya alijitokeza akasema ametatua, watuhumiwa wako ndani na mtoto anahudumiwa, yule mtoto aliyelawitiwa, tukasema tukapate kujua kwamba yeye amepataje wakati tuko sisi na binti huyu hapa. Tulipoenda pale tukamwambia mkuu wa wilaya, tuliona ukiongea kwenye vyombo vya habari, lakini witness huyu hapa tuko naye na bado changamoto yake inaendelea. Tunataka kujua kesi hii ya witness imekwamia wapi, kwa sababu wewe umetoa majibu ambayo hayapo. Alichosema naye anasema hebu nisaidieni nifanye nini. Na alipoona tunambana hapo, maana ilibidi atoke ofisini alitukimbia akatuacha. Kwa hiyo tukakosa, mara tuambiwe kwamba watoto wale, yule mtoto amelawitiwa na watoto wenzake. Sasa sisi tutaaminije kwamba waliomlawiti huyo mtoto ni watoto? Kwa sababu ukimwangalia hata wewe haijaenda mahakamani.
Kwa kesi haijaenda mahakamani.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Aya, tufanye hivi. Kesho ratiba yako ikoje?
mimi niko free, niko kwa ajili ya watoto.
Kesho saa 4 tukutane ofisini, wewe na wadau wote na huyo binti na yule aliyelawitiwa. Tunamtaka RCO wala PC wote tukutane saa 4 ofisini. Aya, endelea jingine mama.
Swala lingine ni hilo swala la ndoa za mimba za wanafunzi mashuleni. Katika wilaya ya Ngorongoro kuna shule inaitwa Ngorongoro Girls. Ni shule peke yake ya wasichana ambaye ina wasichana peke yao. Lakini kwenye ile shule, mkuu wa mkoa, ukifuatilia kuna mimba, kuna wanafunzi wengi sana wameacha shule pale. Na nishukuru kwa sababu huwa tunaenda kutoa elimu na mimi pia na binti yangu pale. Kwa hiyo mara nyingi naenda, lakini hali ya ile shule hairidhishi kwa sababu ya wanafunzi kuacha shule. Sasa nashindwa kuelewa na naomba kusaidiwa na serikali kwa sababu ni lini tutakuwa na mabinti ambao wamesoma? Ni lini watoto wa kike wao watakuja kuwa viongozi?
Hivi mndani tuna afisa elimu wa mkoa?
Nimeona mwakilishi wake humu ndani.
Mwakilishi wake na?
Ama
Ni wewe? Ndio huyo au?
ndio huyo mkuu.
Ni nani?
Anaitwa Dada Mwamvita.
Yani maana yake tumemtafuta afisa elimu wa mkoa, kama yupo ataka tujue yeye cheo hapa yani kwanza ili tujue majibu tunawapata ni yapi.
Yeye ni afisa michezo na utamaduni.
Yeye afisa elimu yuko wapi?
Amemwakilisha huyo.
Yeye yuko wapi? Mtafute. Sasa afisa michezo ndio kuna mimba huko kwenye michezo au? Jamani mnivumilie, unajua kazini kwangu kuna kazi. Ukiacha kazi nilionayo kuna kazi nyingine tena. Sasa mkutano kama huu tena kweli, na unajua wadau kwa sababu katika NGO maeneo yanayotoa support kubwa ni pamoja na sehemu ya elimu. Sasa ukituma mwakilishi, aya. Mama tumemaliza la mimba, si ndio?
Bado mheshimiwa, naendelea.
Lipi jingine? Malizia sasa ili wengine waongee pia.
Naendelea. Nashukuru sana. Kwa hiyo kwa sababu umenipa fursa ya kuja kuona, nitaenda kuhangaika kutafuta hiyo list kwa sababu shule nyingi katika wilaya yetu na wilaya zingine watoto wa kike inaonekana asilimia 45 ama 50 wanaacha shule kutokana na mimba na hakuna mtu anayefuatilia wala. Kwa hiyo mimi tuna kwamba pengine hawa watu wanashirikiana na wale watu kwa sababu najua wafugaji wao ni watu ambao wanaogopa sheria sana. Kwa hiyo hata unapotoa ile taarifa wale watu hawakupi ushirikiano, kitu ambacho inatupa wasiwasi kwamba wanashiriki kuhakikisha kwamba wasichana wasiendelee na masomo yao. Kwa hiyo ninaomba baadaye tupate majibu ya serikali kwamba hiyo changamoto ya watoto wa kike kuacha shule itaishaje, kwa sababu sisi kama wadau tuna role nafasi yetu vizuri, lakini tunakosa ushirikiano kwenye vyombo vya serikali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.